Usiku wa Mr. Rashid almaarufu kama Sutibega na Fela, leo tuko na Mr. Gara B ambaye ndiye alikuwa Master of Ceremony kwa siku ya leo. Brother, kwema?
Yeah, mambo vipi? Kwema kabisa.
Bana, hongera sana. Always unaua kinoma noma.
Nashukuru sana bro.
Kitu ambacho ningependa kukuuliza kwanza, unapokuwa unapata event kama hii, maandalizi yanachukua muda gani kujiandaa wewe mwenyewe namna ambavyo uta arrange matukio yote?
Na maandalizi ni kawaida tu kiukweli. Mimi maandalizi yanaanzia pale ambapo mteja amefanya booking. Na of course time ambayo nitakutana nayo kwa ajili ya kufanya mahojiano mawili matatu kuelekea shughuli yake, ambayo mara nyingi inakuwa ni kama a week before. Yeah.
Na kuna vitu ambavyo unavifanya wewe mwenyewe kwa kuongezea, yani vinakuwa havipo kwenye utaratibu wako, ama kila kitu ambacho kinatokea umekipanga?
Of course kila kitu kinakuwa planned kulingana na shughuli husika. Kwa hiyo vile shughuli inavyokuja na vile shughuli unavyoletwa na mteja the way ilivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uishi navyo. Sawa, kwa hiyo lazima unakopo unabadilika badilika. Flexibility matters kwenye kazi yetu.
Umewauliza watu wengi sana namna ambavyo wao wanamfahamu Sutibega na kila mtu akamzungumzia kwa namna ambavyo yeye anamjua. Kwa upande wako hatujapata nafasi ya kukusikia. Sutibega una ukaribu naye wa aina gani?
Sutibega ni mdogo wangu kabla hata hajaanza kushona suti.
Kabisa.
Yeah, Sutibega nafahamu kabla hajaanza kushona suti, nafahamu Sutibega akiwa anauza mafuta. Mikorogo sijui ile. Enzi hizo anauza, ilikuwa inaitwa Malaika nakumbuka. Alikuwa anauza mafuta na sabuni, yale kutotoa masugusugu unajua.
Rara sijui nini.
Kwa hiyo Sutibega mimi namfahamu akiwepo huko. Sawa, kitambo mimi ameanza kufanya kushona suti, mimi ndo nilikuwa wale modo wake wa kwanza kwanza. Hiyo nazungumzia hiyo wanaposema si zaidi ya miaka 10, mimi nilikuwepo kama modo wake wa kwanza na nimemsupport sana kiukweli, kwa sababu nilikuwa navaa napendeza, watu wanakuja wakaanza kushona suti kwake.
Na uzuri mwili si tunao, kila kitu kinakaa mzee wangu.
Si ndio?
Hivi kuna issue ilikuwa imetokea hapa nikasema nitakuuliza, kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha. Bibi harusi alikuwa anaongea Kifaransa. Sawa, alafu Aristotle pale akaja ndo mzee fulani akamkalima. Nikajiuliza hivi MC Gara B anaongea lugha ngapi na kuna haja ya MC kujua lugha zaidi hata ya tatu?
Yeah, kuna haja na ni vizuri. Kwa mfano usimuona hapa kidogo Kifaransa kilikuwa shida, ikabidi Lisoto aje achukue point 3. Umeona? Alafu baadaye nikamwambia Lisoto usitutishe kwa sababu kuna kingine ambacho nakisikia sikia. Lisoto kidogo ana asili ya ndugu zetu wale, kwa hiyo Kifaransa anakisikia. Kwa hiyo kuwepo kwake hapa ilisaidia. Kwa hiyo kama ningekuwa najua mimi Kifaransa ingekuwa ni nzuri zaidi. Unajua, kwa hiyo ukipata nafasi ya kujifunza zaidi ya lugha moja, wanasema ukiwa multilingual, sawa eh? Mimi ni bilingual, useme nazungumza Kiswahili na Kiingereza, sawa, lakini ukiwa multilingual, yani lugha zaidi ya tatu, inakuwa ni nzuri zaidi. Yeah.
Baada ya hapa vipi? Maana Gara B ni miongoni mwa MCs ambazo wana booking, yani matukio pap pap pap. Baada ya hapa ratiba yako imekaaje?
Nipo, watu wamefanya booking. Mimi nasubiri siku zao zifike na Mungu anipe afya na uhai. Yeah.
Ulishai kufikiria labda siku moja utaacha kufanya kazi ya MC na kuingia kwenye kazi nyingine?
Yes, of course, siwezi kuwa MC siku zote.
Kabisa.
Yeah, of course, siwezi kuwa MC siku zote. Itafika time nitapumzika, nifanye vitu vingine, nifanye biashara nyingine. Unajua? Kwa hiyo time hii ndio time ambayo ya kujikusanya, tukiwa na nguvu, tuna invest na nini. Sawa, ili kesho kesho kutwa tayari ukiamua kuwa MC, na sisi tunakaa tunakuangalia, tukisema badogo, mimi nilikuwaga MC. Yes, unajua zile sababu hapo tunakutana na wazee, mimi nilikuwaga MC. Okay. Na mimi itafika time nasema mimi nilikuwa MC, nawaambia madogo. Isi, kwa hiyo siwezi kuwa MC siku zote. Itafika time nitafanya vitu vingine. Pengine naweza kuingia kwenye, I don't know, maybe let me not say about it right now.
Naweza tukarudi hata kwenye utangazaji kabisa.
Sasa kurudi kwenye utangazaji, naweza kaingia kwenye siasa, naweza kawa mganga
Wakienyeji.
wa kienyeji, tiba asili.
Tawile tawile.
Kwa hiyo vyote vinawezekana kwa sababu it's a free world. Yeah, kwa hiyo diversification of life pia naruhusiwa, na mtu usikae ukakaa ukakariri, lazima ifike time, sababu nipo Gara B, kuna madogo wanakuja pia wanafanya vizuri, itafika time pia itabidi uachie tu. Yeah.
Unadhani ukiacha leo kuwa MC ni kitu gani ambacho watu watakimisi zaidi kutoka kwako?
Nafikiri vibe. Unajua vibe la Gara B ni tofauti na vibe la MC Mchome, ni tofauti na vibe la MC Ruvanda, MC Chen. Nafikiri vibe langu ndilo ambalo pia limefanya watu wengi wanipende. Yeah, na vibe fulani hivi ambayo hata mimi mwenyewe nalikubali. Nikijiangalia hivi nasema mimi noma.
Hivi wago unaangaliaga video zako?
Yeah, sometimes una post hivi afu unaangalia, hapa ni hebu ni mimi huyu. Mbona kama unyama sana. Yaani unakuwa mwenyewe unajikubali. Kwa hiyo ile pia inakuwaga namna gani. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo watu watakuwa na vimesi. Kuna moment ambazo nakuwa nazitengeneza kwenye shughuli. Unajua zile moment ambazo watu wanakuwa wanazikumbuka, ambazo hamtaki kupanga, lakini unakiingiza kitu kinakuwa ni cha kinaishi siku zote kwenye kumbukumbu ya harusi yao. Mtu anakumbuka, bwana, harusi yangu naikumbuka, ulifanya kitu fulani. Wewe maharusi wakumbuki, lakini anakumbusha tukio ambalo lilifanya. So there are those moments ambazo tunazi create Na watu wanafurahi. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo watu watamiss endapo tutokea nimeacha kazi ya UMC au labda pengine nimetangulia mbele za haki.
Japokuwa tuombei sie karibuni.
Inshallah.
Kwa kumalizia malizia, hivi Gara B ni kitu gani ambacho kinakukera kwa ma MCs wengine ama ni kitu gani ambacho ma MCs wengine wanakifanya wewe utamani kifanyike?
Kukopi. Kuna mtu anataka kuwa Gara B, kuna mtu anataka kuwa kama Nsena, kuna mtu anataka kuwa kama Katukisha. Unajua wakati anaweza kuwa yeye kama yeye. Unajua, so nafikiri ma MC wache kuiga, waangalie MC fulani na trend, basi ngoja labda niende kama MC yule anavyo trend, nifanye kama vile. Wakati anaweza kuwa kama yeye, kama yeye ni MC Manuel, kuwa kama MC Manuel. Una tone yako, nenda na tone yako, una vibe lako, nenda na vibe lako, usiforce kuwa na vibe la Katukisha. Ushanielewa? Kwa hiyo hii kukopi kopi pia nafikiri itachelewesha sana, wajaribu kubadilika kidogo. Unapokuja kwenye game unaishi na zile basics, lakini una come clean ili mtu apate sababu ya kusema bwana, mimi namtaka. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Abdul.
Yes, nataka MC Dul. Nataka MC Duli na sio MC Gara B, kwa sababu MC Duli ana identity yake. You know what I'm saying? That's it, bro.
Hivi una tone ngapi za kuongea? Kwa sababu wakati tuko off camera ulikuwa unaongea namna tofauti kidogo na namna ambavyo unaongea sasa hivi. Hizi tone zako unazo kama ngapi?
Siwezi kujua, lakini nabadilika kulingana na mazingira. Nabadilika kulingana na mazingira. Hapa nipo kwenye interview, labda nipo calm, a little bit calm, natakiwa wakati kabla tujaanza kuzungumza nilikuwa nahesabu hela, naongea na vijana tunataniana, kwa hiyo naogopa na nikiwa nimeshika mic katikati, ndio hivyo nabadilika hata siku namna gani.
Mzee wangu umeokoteshwa sana leo, kama shilingi ngapi hivi?
Sikuzoea.
Maana ulikuwa unahesabu hela unajua.
Kibunda nimekikota kiukweli na nimegagaa hapo, umeona? Nafikiri ndicho ndio kimebaki hichi. Hichi hapo hichi.
Hiyo
Hii haihusiani na Rashidi na marafiki matajiri. Kwa hiyo anamtunza na mimi nimeokota okota kidogo. Hapa mna shilingi ngapi? Wewe unaweza kusema.
kama kilo 1.5 hivi au inapita?
Wewe 150,000 unaijua wewe?
Wengine tumeanza kushika hela.
150,000 unaijua wewe?
Kumradhi.
150,000 unaijua mdogo wangu?
Kumradhi.
Au nikukokoteshe basi, okota mdogo wangu. Okota bro. Sawa au au vipi?
Shukrani sana. Umetisha.
Pamoja sana.
Si blessing is.
Hizo baraka mwanangu. Tisha au pamoja bro.
Bwana shukrani sana.
Pamoja sana bro.
Haya, poa.
Haya.